Wa kombe la shirikisho la CAF. Ndio kuna namna ukishafika hatua hizo, yani ukiwa unazungumza yani unaona unaonaje yani. Ngoja nirudie. Tarehe 10 mwezi wa 5 Young Africa tunakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho la CAF. Kuna raha hiyo. Yaani hauna haraka sababu ya nusu fainali, unatulia hivi. Unaelewa vitu vya nusu fainali hivyo. Kwa hiyo huu utakuwa mchezo wetu wa kwanza wa nyumbani. Mchezo wetu wa pili ni tarehe 17 mwezi wa 5 utapigwa kwa Madiba, Afrika Kusini. Tarehe 10 nyumbani, tarehe 17 inshallah tunacheza ugenini. Hapa sasa tuelewane vizuri ndugu zangu. Sisi Young Africans hii ndiyo mara yetu ya kwanza kwenye historia ya klabu yetu kufika hatua ya nusu fainali ya CAF. Ni jambo ambalo limetokea kwenye kizazi hichi ambacho mimi nakiita ni kizazi cha dhahabu. Unajua si kwamba huko nyuma Yanga ilikuwa haina watu, Yanga ilikuwa na watu, ina struggle kutafuta hii nafasi. Lakini kipindi hichi Mwenyezi Mungu amekichagua maalum kutupia sisi hiyo baraka ya kuiona timu yetu kwenye hatua ya nusu fainali. Na kwa mtu ambaye labda ni mgeni wa mpira, nusu fainali maana yake timu nne tu za mwisho kwenye hayo mashindano. Kwa sisi Mwenyezi Mungu ametugia baraka, tumeingia hatua ya nusu fainali. Najua napokea message nyingi sana watu wananiambia tiketi zianze kuuzwa mapema. Yaani mashabiki wa Yanga wamejaa pale, bonge moja la vibe. Kwani mapema. Maana yake ni kwamba hii ni experience ambayo kila mtu anataka aishuhudie. Na pengine hii sio kwa Yanga peke yao, Watanzania pia ambao hawajawahi kuona mechi za semi final za CAF. Kwa ni experience ambayo kila mtu anaitamani. Tukasema mchezo nyumbani tarehe 10, tunaamini kabisa mashabiki wetu wa Young Africans Tanzania hii na nchi za jirani, sababu sisi tunawakilisha East and Central Africa, kwa maana yake mashabiki waliokuwa Kenya, Burundi, Uganda, sio Kongo watakuja Benjamin Mkapa kupata ladha ya semi final. Lakini tuna mchezo wetu tarehe 17 wa ugenini South Africa kwa Madiba, ambao mchezo huu ukijumlisha na matokeo ya nyumbani tutakuwa tumequalify kwenda final. Sasa hii experience ya semi final hii experience hii ya semi final hii, ndugu zanguni, kama Young Africans tumetengeneza, kwa kizungu ni opportunity, kwa Kiswahili ni fursa ya mashabiki wetu kusafiri na Young Africans kwenda Afrika Kusini kushuhudia mchezo wa marudiano kwa Madiba, mchezo wa nusu fainali ya CAF, mchezo wa marudiano kwa Mkapa tutakwenda ili mchezo wa marudiano, hiyo experience ambayo utaipata kusafiri kutoka nchini mwako. Na hiyo kusafiri msafiri pamoja na timu ujue. Yaani unasafiri pamoja na wachezaji wako ambao pengine unaonao kwa mbali tu pale Benjamin Mkapa. Utasafiri nao pamoja hapa, ndege moja, Mayele hapa, we hapa. Ni mwendo wa kutetema tu huko. Angani. Sio Mtwara she, angani Madiba. Huko. Aziz Ki hapa, wewe hapa. Mwamnyeto hapa, wewe hapa. Hiyo ni experience ambayo naamini kila shabiki wa mchezo wa mpira wa miguu anaitamani kuipata kutoka kwa timu yake. Na sisi Young Africans, timu ya wananchi, tukasema tutengeneze hii fursa kwa mashabiki wetu kusafiri pamoja na timu yao kwenda pamoja. Itakapolala Yanga na umelala. Yaani tutafikia hoteli ya hadhi nyota 5 na wewe utalala hapo hapo. Atakachokula Engineer Hersi na wewe una kila hicho hicho. Ukienda kwenye swimming nikatupa na wewe unakuja. Bwana afisa habari ka dive na mimi na nusu finali ya CAF. Kila ambacho wewe unakisoma umekimtandao umefanyaje, siku hiyo utakipractice hivi na timu yako. Sio, mnaelewa ndugu zangu waandishi wa habari? Yaani unakuwa shabiki wa Yanga, umesubiri miaka na miaka timu yako iende nusu finali ya CAF.
Alafu inafika moment timu ina qualify, timu inakutengenezea opportunity usafiri nayo. Na hapo nimezungumzia kuswim, naona NASA anaangalia. Kula pia, takachokula nao unakula. Unajua hoteli za 5 stars haupakuliwi, unapakua. Sababu ni buffet. Unaelewa? Na sheria ya buffet hautakiwi kufakamia. Rule namba 1 ya buffet, unapita kwanza, unapanga line up yako. Unaelewa? Ukiwa unafakamia maana yake utajaza sambusa 4, miogo mitatu, maboga, umeshashiba. Huko mbele tena kwenye kuku huwezi. Kwa hiyo una pass, pap, unapata line up. Okay, nikirudi naanza na kuku paja, nakuja kwenye mshikaki pale, unakuwa na line up. Kwa hiyo hiyo experience jamani, Young Africans chini ya uongozi huu bora kabisa kwenye historia ya klabu hii, Rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wetu Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hawa ni viongozi bora kuwahi kutokea kwenye klabu hii. Na katika vitu Young Africans tulipatia sisi wanachama ni siku tuliopiga kura kumweka madarakani Engineer Hersi Said, tuliopiga kura kumchagua Arafat Haji kuwa makamu wa rais, na tukapiga kura kuchagua wajumbe wetu wa kamati ya utendaji. Hawa watu wametuheshimisha, wametupa kile ambacho tulikuwa tunakitafuta kwa miaka yote, lakini wakasema tusiishie hapo, tuchukue pia na mashabiki wetu twende nao kwa Madiba wakafurahie hii experience ya semi final. Si jambo dogo ndugu zanguni, halitokei, ni mara chache inatokea kwenye maisha yetu. Sasa uongozi ukaandaa hiyo opportunity, lakini Yanga ina mashabiki karibia milioni 30 nchi hii, wengi kweli kweli. Tukichukuana wote tukaenda kwa Madiba, maana yake tena ile nchi sio Madiba, ile nchi ni Jamhuri ya Yanga. Kwa maana yake hatuwezi kwenda wote. Kwa hiyo tukatengeneza fursa ambayo watu watashindana kupata hizo nafasi za kwenda. Unaelewa eh? Tumetengeneza fursa ambayo watu watashindana kupata nafasi ya kwenda kwa Madiba. Na ndio slogan yetu inasema, twenzetu kwa Madiba. Uongozi wa Young Africans unataka kuchukua mashabiki 10 wa Yanga kuongozana nao kwenye safari hii kwenda kwa Madiba. 10 ambao hawa watakuwa mabalozi wa mashabiki wetu ambao watabakia hapa. Hawa watapata lifetime experience ya mpira wa miguu na akiwa na klabu yao. Unaamka asubuhi airport kwa Madiba, training, unarudi umekula, swimming, umerudi kulala, kesho unaenda kwenye mechi. Si jambo dogo jamani. Hii ni lifetime experience ambayo viongozi wetu hawa wametupa kama zawadi sisi mashabiki wa Young Africans. Sasa hiyo opportunity unaipata vipi? Hiyo opportunity ya hawa watu 10 ambao watasafiri na Young Africans kuelekea kwa Madiba, unaipata vipi hiyo fursa? Tumeandaa namna ya watu kushiriki tupate hao watu 10. Sasa zaidi wenzetu kwa Madiba, tumeandaa opportunity ya watu kushiriki kuitafuta hiyo fursa ya kwenda kwa Madiba. Na hiyo opportunity ndugu zanguni, unachukua simu yako. Mfano sasa hivi unachukua simu yako hapa. Mtandao wowote wa simu, mtandao wowote wa simu, wowote wa simu. Unachukua simu yako sasa hivi. Unaenda Kafu harusi ya nusu finali. Nafuatiliwa saizi live na Kafu. Kafu anifuatilia. Afisa habari kwa nusu finali unafuatiliwa na Kafu. Unakuja kwenye press mtu anaweka muziki sasa singeli. Vipi? Sasa ndugu zanguni, mtakoma. Chukua simu yako sasa hivi. Mshabiki na mwanachama Yanga Africa, nisikilize kwa makini. Hii ni fursa, ni watu 10 tu kuipata. Kusafiri na timu kuelekea Afrika Kusini kuushuhudia mchezo wa Young Africans. Chukua simu yako sasa hivi. Unakwenda pale kwenye